Zinjibar Online TV, fahari ya Zanzibar.
Walimu wa madrasa wametakiwa kuitambua thamani yao kwa jamii, kwani kufanya hivyo kutoepusha na kuhusishwa na vitendo vya unyanyasaji na udhalilishaji wa kijinsia kwa wanafunzi. Wito huo umetolewa na katibu wa wazazi wilaya Dimani, Makame Amir Yusuf, katika mkutano na walimu wa madrasa wa shehia ya Uzi, jimbo la Kijitoupele, wilaya Magharibi B, Unguja.
Kama ulivyoona walimu wamekuja wengi na wanatoa mashirikiano, wanatoa maelekezo, wanatoa rai, wanatoa mbinu nini cha kufanyika, na sisi tunawapa, tunafikia mwafaka na mambo haya inshallah, kwa uwezo wetu, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na jitihada zetu, kwa hivyo tutafikia pahali pazuri.
Wakizungumza na Zinjibar TV, wawezeshaji kutoka ofisi ya Mufti Zanzibar ambao ndio waandaaji wa mkutano huo walikuwa na haya.
Kuja kuwashajihisha walimu kuhusu malezi, yani malezi hayo yameambatana na mambo chungu nzima, kwa mfano udhalilishaji, unyanyasaji wa watoto, upigaji bila kiwango. Kwa hiyo tumewaelewesha na nina imani tayari wametuelewa.
Tuacheni kuwapiga watoto. Hatujakataza tena, nasema tusiwapige, lakini adabu isiumize mwili wala tusiwavue nguo. Muda mwingine kama tulivyoambiwa nyuma, unampa adabu na watoto wote unaambia tokeni, yeye unamfungia ndani. Hii ni katika huo udhalilishaji.
Naye mwalimu na mwanafunzi walikuwa na haya baada ya mkutano huo.
Mimi kama mwalimu wa madrasa, ushauri wangu na pendekezo langu kwa kweli ni jambo ambalo kwamba halifai, tukiachia kidini tu, kiubinadamu, kwa sababu watoto uliokuwa nao si kwamba ni watoto tu wa mtu mwingine, bali wewe ni wanao. Kwa hivyo ni jambo haliwezekani mtu kama mwanao ukaweza, ambaye unamjenga katika au kiongozi wa baadaye, unamjenga awe ni mwanasiasa wa baadaye, unamjenga awe ni mtu ambaye kwamba ni strong katika baadaye, ukawa ukamfanyia vitendo ambavyo vitamtoa katika maisha yake.
Kama ni mwalimu mtarajiwa au ni mwanafunzi, na washauri walimu wote waache kitendo cha kunyanyasa watoto, tupunguze kupiga.
Yusuf Muhammad Mrisho ni sheha wa shehia ya Uzi, anaelezea hisia zake juu ya mkutano huo.
Kwa kweli darasa la leo nimelipokea kwa furaha kubwa sana, na hata sikuwa na mategemeo kama yaliyotokea. Madrasa imekuwa nzuri, madrasa imependeza, madrasa ni ya kupigiwa mfano kwa sababu imeweza kuelimisha suala ambalo moja kubwa sana ambalo lilikuwa linaendelea katika nchi yetu, na suala ambalo si zuri na baya na baya kabisa.
Mkutano huo ulikuwa na lengo la kuwashajihisha walimu na kuwapa mbinu bora za ufundishaji, kulea na kuadabisha wanafunzi. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia kupitia Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.
Zinjibar Online TV, fahari ya Zanzibar.